Mke wake lete plaizi, nyundo, kisu na panga alikuwa nalo uvunguni. Akaanza kunipiga panga moja, akamwambia mwanamke anikamate miguu, akanishika miguu ya akanishika na akanikanyagia mikono chini, akaanza kunitoa meno, na hapo hapo nilitoa ufahamu. Ye ni mganga wa kienyeji, na ni tangia hapo nilipokuwa naishi naye alikuwa ananiambia nikitoka tu ataniua, au la atamuua huyo mtoto mdogo, au la nikiondoka na yule mkubwa, nikiondoka nao wawili wote atatuua wote.
Kitendo hicho mimi nimeona ni kitendo kimoja cha kigaidi sana, kwa sababu sio kawaida kwa mtu kung'olewa meno kwa plaizi. Ninachokiomba kwa serikali, mimi kama baba yake mdogo, ni kwamba serikali ifuate utaratibu wa kumwajibisha huyu bwana, maana kwa kitendo hiki ni kitendo cha kikatili.
Alimng'oa meno huku akishikiliwa na mke mwenza. Taarifa hii tulipoipata, japo ni kwa kuchelewa, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau werevu pamoja na kikosi cha dawati ambayo inapambana na makosa haya ya ukatili, tuliweza kumpata mama huyu. Kesi ilifunguliwa na mtuhumiwa kukamatwa. Hivi tunavyoambia, kesi katika hatua nzuri, punde muda si mrefu itafikishwa mahakamani.
KM Online TV.